Shambulio la anga lililofanywa na Israeli mjini Sanaa, Yemen, limewaua waziri mkuu wa serikali ya Wahouthi pamoja na mawaziri wengine. Shambulio hilo la kwanza kuwa maafisa wakuu wa serikali hiyo. Israel imedai shambulio hilo lililenga kiongozi wa kijeshi wa kundi hilo na maafisa wengine wa ngazi za juu. Mimi ni Jecha Swahili na hii ni Wananchi TV. Shambulio la Israel laua waziri mkuu wa Yemen na maafisa wakuu wa Houthi. Katika tukio ambalo limetikisa Yemen na kuongeza wasiwasi katika eneo lote, waziri mkuu wa serikali ya Yemen inayoongozwa na Wahouthi, Ahmad Ghaleb al-Rahwi na mawaziri wengine kadhaa wameuawa katika shambulio la anga lililofanywa na Israel. Kulingana na taarifa kutoka kwa kiongozi mkuu wa baraza kuu la kisiasa la Houthi, shambulio hili lilifanyika Alhamis, linaashiria pigo kubwa kwa uongozi wa Houthi na ni tukio la kwanza la aina yake ambalo linawaua maafisa wakuu wa kundi hilo. Mahdi al-Mashat, kiongozi mkuu wa baraza kuu la kisiasa la Houthi, alitangaza kifo cha waziri mkuu Rahwi na mawaziri wengine Jumamosi, akiongeza kwamba watu wengine kadhaa walijeruhiwa katika shambulio hilo. Hata hivyo, hakupatia maelezo zaidi kuhusu idadi waliojeruhiwa wala maelezo ya kina kuhusu shambulio lenyewe. Upande wa Israel umethibitisha shambulio hilo la anga ukisema kuwa lililenga mkuu wa majeshi wa kundi hilo linalofungamana na Iran, waziri wa ulinzi na maafisa wengine wakuu. Uteuzi wa waziri mkuu mpya. Ahmed Ghaleb al-Rahwi alikuwa ameteuliwa waziri mkuu wa mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, mamlaka ya uongozi yalikuwa mikononi mwa naibu wake Mohamed Miftah ambaye alikuwa anachukua majukumu mengi ya uongozi. Kufuatia kifo cha Rahwi, Miftah ametajwa kutekeleza majukumu ya waziri mkuu, akionyesha udhibiti wa uongozi wa Houthi licha ya hasara kubwa walioipata. Rahwi alikuwa takwimu muhimu katika siasa za Yemen, akiwa na historia ya uhusiano wa karibu na rais wa zamani Ali Abdullah Saleh. Aliwahi kuwa mshirika wa Saleh kabla ya Houthi kumng'oa madarakani mwishoni mwa mwaka 2014, tukio lililosababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyodumu kwa zaidi ya mwongo mmoja. Mara baada ya kuondolewa madarakani kwa Saleh, Rahwi alijiunga na Houthi akionyesha uchangamfu wa mahusiano wa kisiasa nchini humo. Shambulio hili linakuja wakati ambapo mvutano kati ya Israel na makundi mbalimbali yanayopingana na Israel umeongezeka sana, hasa mara baada ya kuzuka kwa vita vya Gaza mwezi Oktoba mwaka 2023. Wahouthi wakiunga mkono wa Palestine wamefanya mashambulizi dhidi ya meli katika Bahari Nyekundu kama ishara ya ushirikiano na Wapalestine. Ulimwengu unawatazama kwa makini Houthi jinsi watakavyohusika na tukio hili na hatua watakazozichukua. Ulimwengu unaendelea kukabiliwa na changamoto kubwa za kuzuia kuongezeka kwa migogoro ya kijeshi hapa duniani. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuandikie maoni yako yote kupitia channel yetu ya YouTube as Wananchi TV, lakini kikubwa ni kuombe tu usubscribe kama bado hujafanya hivyo sasa, ili wa kwanza kupata habari zote za kina za kisiasa ndani na nje ya nchi. Wakati wote ulikuwa nami Jecha Swahili, utanipata hivyo katika mitandao yangu yote ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok na kwingineko. Nikutikie mwendelezo wa siku njema, bye bye.